Bwana Yesu asifiwe tena. Kwanza kabisa kwa majina yangu naitwa Hekima Godfrey Tinga. Hayo ndo majina yangu matatu. Nimezaliwa katika familia ya watoto watano. Mimi ni mtoto wa nne katika familia ya mchungaji Godfrey Tinga. Kabla ni safari yangu ya uimbaji ilianza kimasiara siara sana. Kwa sababu mimi huwa namwangalia sana kakaangu Fidia Tinga. Kwa hiyo yeye alikuwa na studio nyumbani. Kwa hiyo kuna wakati alikuwa akifanya akiimba zile project akiziacha, mimi nikiingia alivyoimba yeye na vimute naanza kuimba alimoimba yeye. Lakini pia huduma yangu imetokana na malezi au watu walionizunguka pia ndio wamenimotivate mpaka kuwepo hapa. Nilikuwa nina njia nyingi kwa sababu mimi ni kijana, ni nani, lakini pia yani da venyewe sijui kujieleza.
Okay. Tunatamani pia kujua ni nani ambaye alikuinspire kwenye upande wa muziki, ambaye alikufanya mpaka leo tunakuona Hekima Tinga. Kuna mtu nyuma yako ambaye kiukweli labda alikuinspire sana ukaamua na wewe ukaanza kuimba muziki?
Ni Fidia Tinga.
Ni Fidia Tinga.
Ndio.
Okay, siku ya leo watu wako mbele zako wamekuja kusapoti kwenye upande wa kuachilia EP yako. Nataka kujua kwanza majina ya nyimbo ambazo siku ya leo unaziachilia rasmi, tunaanza kuzipata mjini sasa kwenye mitandao ya kijamii. Tunatamani kujua ni nyimbo gani ambazo siku ya leo unaziachilia kwenye EP yako.
Ndio. EP yangu inatambulika kwa jina la Shukurani ambayo ina nyimbo 6. Wimbo wa kwanza ndio huu ambao nimeimba nikiwa naingia, unaitwa Amen. Wimbo wa pili unaitwa Bwana Usifiwe. Ni wimbo ambao nimeimba na watu ambao nilikuwa natamani kuimba nao tangu wakati sasa naanza na waona, nilikuwa natamani kuimba nao. Wimbo wa tatu unaitwa Sinyorita. Sinyorita, kwa nini Sinyorita?
Kwa nini Sinyorita?
Kuna wengine wamenikuta kwenye huduma au wamenifahamu kupitia kikundi ambacho kinaitwa Wazee wa Zamani, na ule mfumo kuna wengine ambao ndio umewafanya mpaka wawepo hapa wanaupenda. Kwa hiyo nisingeweza kutoa EP bila kukumbushia zile ambazo wanazipenda wao. Lakini wimbo wa nne unakwenda kwa jina la shu sio shushu. Hapo majina yanatoka. Unaitwaje? Wanne.
Jamani, na huyu ndio Fidia Tinga sasa, kama mlikuwa mfahamu, ndio mwenyewe aliyekuinspire mdogo wako kuanza muziki rasmi.
Waambie tunampa nondo.
Bwana, tunampa nondo.
Lakini pia nipende kushukuru kampuni ya TVC Media imedhamini tukio pia. Lakini pia Mwashi Baby Store amedhamini pia, D Store amedhamini tukio hili pia. Lakini pia Adonai FM Radio iliyopo hapo upande wa pili ikisimamiwa na baba yangu mchungaji Hezron Emmanuel. Support anayonionyesha ni kubwa tangia nimeanza mpaka hapa nilipofika. Lakini pia Agu Music Sound wamefanya mziki upo hapa mpaka sasa hivi. Wa Nyota Shine Everywhere na kushukuru. Lakini pia madhabahu ya New Penuel kwa baba yangu Prophet Kijiti, asante sana. Lakini pia GMS Group, group la waimbaji ambalo ndilo group ambalo nipo wananisapoti pia. Kuna mama yangu Lena Mbilinyi ameanza kunisapoti, upendo wake ni mkubwa sana. Hajawahi kuwa na tukio asiache kunikumbuka. Asante sana mama, asante sana. Ndio. Karibu MC. Au niseme la mwisho?
Asante.
Nitasema tena au niseme la mwisho?
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.